Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni leo tusikilize maisha ya Mtakatifu Elizabeti wa Ureno, ambapo leo ni Julai 4. Elizabeti alikuwa binti wa mfalme wa Aragoni, Hispania. Alizaliwa mwaka 1271 na tangu utoto wake alikuwa amefundishwa kwamba licha ya sala tunahitaji kutiisha utashi wetu ili tupate neema ya kuepuka dhambi. Mara nyingi wazazi wanalisahau jambo hili wanapowalea watoto wao. Badala yake wanawafundisha kupenda vitu visivyo na maana na wanawabembeleza. Ni kweli kwamba haifai watoto wafunge, lakini yapaswa kujifunza kutii na kuwajali wengine. Watoto lazima wafundishwe vitu kama hivi. Sharti wajizoeze kuvumilia shida ndogo ndogo bila kunung'unika na kuacha upuuzi wowote ule. Elizabeti alikuwa na tabia nzuri kwa sababu ya malezi aliyoyapata tangu utoto wake. Aliolewa na Dionisi, mfalme wa Ureno. Alimzalia watoto wawili, mmoja wa kiume, mwingine wa kike. Mfalme Dionisi alikuwa mtu mbaya sana. Elizabeti akiteswa sana na kuvumilia mengi, kwa maana mumewe hakumjali, bali akawa na uhusiano mbaya na wanawake wengine. Huyu Malkia Elizabeti alifanya bidii zote kumrudisha mumewe katika njia njema. Aliona uchungu sana sababu ya dhambi za mumewe na jinsi alivyowakwaza watu. Alijitahidi kumvutia kwake kwa kumwonyesha heshima na kumchangamkia daima. Akafanya bidii watoto wake wapate malezi na elimu bora. Kila siku aliamka asubuhi na mapema kwenda kushiriki katika ibada ya misa na kusali masifu ya asubuhi au sala ya breviari. Alisifiwa sana kwa kuwa alikuwa mkarimu kwa maskini. Mwenyewe aliwatunza na kwa mikono yake aliwafunga dawa, alifunga vidonda vyao na kuvipaka dawa vidonda vyao. Kisha alifiwa na mumewe. Baada ya kufiwa na mumewe, Elizabeti aligawa mali yake kwa maskini na aliingia katika utawa wa tatu wa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Alikufa mwaka 1326 akishughulikia kumpatanisha mwanawe na shemeji yake. Jina lake liliandikwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1626. Mtakatifu Elizabeti wa Ureno, utuombee. Na sisi tumwombe Mungu tuweze kuwa watakatifu. Nakutakia siku njema.